Si kitu rahisi kutengeneza ushawishi wa utendaji kazi katika taasisi mbalimbali, ikiwa kuanzia kwa wale wanaotawala na watawaliwa. Lakini hapa tunaona katika halmashauri ya mji Newala, mkurugenzi wa halmashauri hii ndugu Geoffrey Mnauye anakuwa chachu ya wakuu wa idara na vitengo kwenda kukagua miradi ya maendeleo inayoendelea kujengwa katika halmashauri ya mji Newala. Mkurugenzi huyu anaeleza.
Maana yake ni kwamba hatua ambayo leo tumeiona, tukienda Ijumaa ijayo tukute kuna mabadiliko. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, uvumilivu ambao mmeonyesha, na tumejionea wote maeneo yote ambayo tumepita kwenye ukaguzi wa hii miradi. Sasa kazi yetu kubwa ni kwenda kuchakata yale mapungufu tuliyoyaona kwenye maeneo yale ili tuyafanyie kazi. Sisi ndo timu ya wataalamu ambao humu ndani kuna watu wenye taaluma mbalimbali. Manake tukiwa pamoja, tukiunganisha mawazo ya pamoja, hii miradi yetu tuliyoikagua itakuwa nzuri, itakuwa na ubora, lakini itakuwa na thamani ya pesa na itatusaidia kupunguza hata yale mambo mengine ambayo tunasema sema vibaya kuhusiana na ukamilishaji.
Nao wakuu wa idara wanalo neno la kuzungumza kuhusiana na ziara hii.
Kwa upande wangu naona mkurugenzi alichukua jukumu bora kushauri au kushawishi memba wa CMT kuweza kuhudhuria ile miradi, kwa sababu baadhi ya wajumbe tulikuwa tuifahamu miradi inaendeleaje au iko katika hatua gani, kwa sababu tulikuwa tunapata tu nini taarifa kwenye vikao. Kwa hiyo hatukuwahi kwenda site moja kwa moja kuangalia. Kwa hiyo leo tumejifunza mambo mengi sana.
Ziara hii ni nzuri kwa kuwa kamati nzima au CMT yote, wajumbe wote wameona nini kinachofanyika, nini jitihada za serikali katika kukamilisha miradi iliyokuwa imetekelezwa au miradi ambayo ipo kwenye jamii yetu. Katika miradi ambayo tumetembelea kuna miradi ya serikali kuu ya fedha kutokana na serikali kuu, kuna miradi kutokana na fedha za mapato ya ndani na kuna miradi kutokana na fedha za wahisani. Kwa hiki chote nimependa kwa maana kwamba kamati ya ushauri ya halmashauri imeweza kujionea miradi ambayo inatekelezwa na halmashauri na kuweza kutoa ushauri pale panapostahili ili kuboresha miradi hii iwe na ubora na iweze kudumu na itumike kwa nyakati mbalimbali.